Kitu tofauti nilichokiona ni kwamba kuna watu wengi, watu wazima ambao nafikiri hata hawajahudhuria kwenye muziki muda mrefu, lakini leo walikuwepo. Nafikiri ndio kitu tofauti ambacho nimekutana nacho, lakini pia watu wa Bukoba ni watu wakarimu, wanapenda burudani, ni watu wenye amani. Unaona nimetoka hapa bila security, kusema labda walinzi kibao, lakini nimetoka fresh na tuko hapa tunaongea na amani ipo. Kwa hiyo nimependa pia.
Sawa, tumeona una project wewe na Harmonize. Vipi, yuko tayari au bado kidogo?
Nafikiri bado kidogo kuna vitu tunamalizia, lakini soon itakuwa hewani.
Lakini kuna labda kuna siku yoyote tunaweza tukakuona kwa Harmonize labda ukasaini lebo ile kule, au wewe una mpango na lebo yoyote, unafanya muziki wewe kama wewe?
Kwa sasa hivi niko mimi kama mimi, na hata hiyo lebo ambayo itakuja kunisaini mimi lazima iwe lebo fulani ambayo naamini kabisa itanifanyia vitu tofauti na ambavyo mimi navifanya. Tofauti na production, mimi production naweza kuifanya vizuri kwenye audio kwa sababu mimi nafanya mwenyewe. Kwa hiyo natarajia kufanya mavideo makubwa, natarajia kufanya makolabo na wasanii wakubwa. Natarajia kwa mwaka nitoe ngoma nyingi zaidi, video nyingi zaidi, ndio vitu ambavyo nataka nifanye, mikakati, mipango, ukuaji uonekane. Kwa hiyo kama kutatokea kwenye lebo ambao naweza kanifanya mimi nikawa mtu wa hivyo, naweza nikafanya kazi sehemu yoyote.
Bwana, swali langu la mwisho tu, nimeona una project mpya na Young Lunya pia. Hiyo nayo tunaitegemea soon au?
Yeah, ni ngoma Mimazi lakini ametushirikisha mimi na Young Lunya. Jumanne natoka. Na maana leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne na siku kama mbili au tatu.
Yes, sawa. Karibu sana Bukoba.
Asante sana.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Haina noma.